90 za mwamuzi veterani Ali Juma zikamaliza mechi ya veterani wa Zanzibar, Zanzibar All Stars dhidi ya wageni Valhalla kutoka jijini Dar es Salaam kwa huzuni kubwa baada ya kuadhibiwa kwa goli 6-2 katika dimba la Maisara mjini Unguja.
Kwa mchezo wa leo tunashukuru, mchezo ni mzuri sana kwa pande zote mbili, isipokuwa pande moja ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ameshinda. Hii ni kawaida yetu ya wenzetu wa Valhalla kucheza nao kila baada ya muda fulani, na inakuwa wanakuja wao alafu tunarudi sisi. Leo tumefungwa, ndio mchezo. Nafikiri kawaida ndio ilivyo, unashinda au kudraw au kufungwa, hayo mawili matatu yatatokezea. Kwa hivyo mchezo ulikuwa mzuri na wamecheza vizuri sana kusema kweli, hasa kipindi cha pili. Na sisi kipindi cha pili tulibadilika, tukarejesha magoli, lakini bahati mbaya wao walikuwa wako vizuri zaidi na wameweza kutushinda.
Siri ya leo ni kwamba tumekuja na vijana ambao tupo 22, kwa tumeweza kusub na kupata nguvu mpya after half time, lakini vinginevyo tunajua ushindano wa wazee hapa. Wanacheza pamoja miaka yote, kwa hiyo ni very difficult kushindana nao.
Lakini
Tunafurahi sana, ndio maana kila mwaka tunakuja huku ili kushindana na kucheza na wazee. Yani it is a year na ni kitu ambayo tunataka tuendelee nayo kila mwaka, na hopefully next time wao wataweza kuja Dar es Salaam na tucheze upande ule.
Katika hatua nyingine, Bausi ameishukuru Wizara ya Michezo na serikali kwa ujumla kwa mashirikiano wanaoendelea kupewa wakongwe hao, ikiwemo kutumia viwanja na miundombinu mingine bila malipo.
Nashukuru sana serikali kwa sababu mimi nakataa kwamba labda serikali ya Zanzibar haiwathamini wanamichezo. Mimi nakataa kwa sababu uthibitisho mmoja ni huu, viwanja hivi vya serikali tunacheza na tunacheza free. Kiwanja hivi kucheza hapa si chini 500,000 tunacheza. Tukipata uwanja wa Amani pia tunapewa, tunatumia. Hawa washacheza na Amani karibu mara mbili. Na kuna siku sisahau wakati wa Mheshimiwa Tabia alipokuwa waziri wa habari, sasa hivi ndo hayupo. Tulicheza pale hata baadaye taa zikaja zikawashwa kwamba kuonyesha kwamba bila kulipa hata senti moja. Lakini vile vile kwa uongozi wa sasa ambao umeingia kwa Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, tumekutana naye juzi na wadau, amezungumza, ameonyesha dalili zote, na tuliwaambia kwamba tunahitaji sana tuwe kama waziri aliondoka na wewe uwepo kama vile vile, au hata wewe uzidi kwa ushirikiano wetu baina ya sisi wachezaji wa zamani na wewe waziri, kuona kwamba tunaendeleza soka letu. Lakini vile vile kwa vile katika ndani ya wachezaji wa zamani kuna watu walicheza mipira aina mingine, kwa mfano Abdul Wakati alikuwa timu ya taifa ya table tennis, kuna kina marehemu Majam wale walicheza hockey, kuna wamo watu walikuwa na riadha, ili tuone kwamba michezo sasa Zanzibar inarudi kama tulivyokuwa sisi. Kwa sasa hivi kidogo tumepoteza haiba zetu. Sisikii mimi riadha, sisikii netball. Kwa hiyo nadhani mheshimiwa ameonyesha dalili zote za kutaka ushirikiano nao, na tuna miadi ya kukutana naye kueleza sisi tulifanyaje na ili tufanyaje ili turudi kama zamani au kuliko zamani.
Tunamshukuru Mungu, tunafurahi sana leo kwa sababu leo mshindi ilikuwa kweli sio ya kubahatika. Leo kweli tumeshinda, tumeridhika sana kweli. Niliposema nimeanza kama miaka 3 iliyopita na ile ushirikiano ulikuwepo, nimeukuta. Kwa hiyo naona inaenda nyuma sana na tunaendelea kuimarisha. Kwa hiyo leo nimeongea na kiongozi mmoja wa timu hao, amesema labda katikati ya mwaka huu watakuja kwetu Dar es Salaam na tutafurahi sana kucheza mechi nyingine kwetu Dar es Salaam.
Mechi hiyo ni mwendelezo wa mechi za kirafiki ambazo Zanzibar All Stars na Valhalla wamekuwa wakicheza kwa miaka kadhaa sasa na huamuliwa kwa mshindi kupata kombe. Zanzibar All Stars inaundwa na wachezaji wengi waliotamba katika soka Zanzibar na bara, na katika mchezo huo Malota Soma na Omari Kapilima walikuwa uwanjani, wakati Valhalla wanaundwa na wachezaji kutoka taasisi za kibalozi za kigeni zinazohudumu nchini Tanzania. Katika mechi ya mwisho iliyopigwa mwaka jana 2025, Zanzibar All Stars waliibuka washindi kwa ushindi wa goli 4-2, mechi iliyopigwa katika dimba la Mao Zedong.